Bwana Yesu apewe sifa. Kipekee tena naomba ni share neno la Mungu pamoja na wewe, ambalo neno hili litakusaidia kwa mtu ambaye ni kiongozi, yani unaongoza watu pahala pamoja kwenda pahala pengine. Naomba nikwambie jambo moja. Mungu akikupa nafasi ya kuongoza watu, usitarajie watu wote wanaweza kuwa upande wako. Tutasoma katika kitabu kimoja cha Samueli sura ya kwanza mstari sura ya kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 28 na mstari wa 6. Biblia inasema, lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto wala kwa ulimi, wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo na pepo wa utambuzi, nikapate kumwendea kumuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mmoja mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Basi Sauli akajigeuza akavaa mavazi mengine, kisha akaenda na watu wawili pamoja naye, wakamfikiria yule mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, unipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Kwa nini nimekupa neno hili? Nimekupa hili neno kwa sababu moja. Tunaona huyu alikuwa ni mfalme, na alipokuwa mfalme alikuwa amepiga marufuku baadhi ya watu kwenda kwa waganga, au alikuwa amekataza waganga kufanya kazi kwenye mji wake. Lakini kipindi ambacho anahitaji yeye usaidizi wa mganga, alivyowaomba wale wasaidizi wake ambao ni mmoja ya watu ambao walikuwa wakijumuika pamoja, aidha kuzuia aidha kutokomeza waganga wale au wapunga pepo pale. Lakini alipofanikiwa kuwauliza, wakamwambia yupo. Hii ikiwa ina maana hii, kumbe baadhi ya watu unaweza ukawa unaamini uko nao pamoja, lakini kumbe hauko nao pamoja. Hilo ndio jambo la msingi sana, naomba upate kuelewa. Wakati unaenda mahali ambapo Mungu amekusudia, uwezi wote wakao pamoja na wewe. Lazima mmoja wao apatikane ambaye ataenda kinyume na wewe, au wawili au watatu. Na kwa mantiki hii inatupa fundisho moja. Makanisani tupo na watu wengi ambao tunamwabudu Mungu kwa pamoja, lakini licha ya kumwabudu Mungu kwa pamoja, tupo na baadhi ya watu ambao wenyewe hawaamini uwepo wa Mungu, bali anasali kanisani lakini anaenda kwa waganga. Hilo jambo haliwezi kuzuilika, na watu wengi bado wataendelea kufanya kama ambavyo imeandikwa. Usiamini kila mtu, mimi naomba nakwambia leo tena, usiamini kila mtu. Ndio maana Biblia inasema zijaribuni kila roho, ikiwa ina maana ya kwamba watu huwa wana tabia ya kugeuka, na ikifikia stage umefika unaumia kwa sababu ya watu wamekugeuka, utakuwa umefikia stage mbaya sana, kwa sababu kawaida ya binadamu.